Lazima la afya, ambapo tunaelezwa kwamba mtindo wa maisha na ulaji usiozingatia lishe bora ni moja ya chanzo cha ongezeko la magonjwa yasiyoambukiza. Wakati hayo yakijiri, Umoja wa Mataifa umebainisha takribani watu bilioni 3 sawa na asilimia 40 ya watu duniani hawana uwezo wa kumudu lishe bora. Taarifa zaidi na Ismail Bugda.
Mitindo ya maisha kila kukicha na aina ya ulaji ikibadilika kutokana na hali ya uchumi, lakini pia mazingira. Ikiwa ni siku moja tu baada ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kusema takribani watu bilioni 3 sawa na asilimia 40 ya watu duniani hawana uwezo wa kumudu lishe bora. Wananchi wana uelewa gani juu ya ulaji wa lishe bora ili kuepukana na magonjwa yasiyoambukizwa ikiwemo shinikizo la damu?
Wenye ubora, na kama ni ugali ni dona, sio sembe. Na mafuta yanayotumika, mafuta yawe mafuta ya mbegu, ikiwa maana ni alizeti.
Mboga za majani, kila ugali hata dona, vile vile ni lishe bora hiyo.
Je, ni vyakula vipi vinaweza kusababisha magonjwa yasiyoambukiza?
Umeona? Au kuna mwingine anakuta anapenda sana vyakula vyenye makemiko kama soda hizi, juisi hizi, yaani zina makemiko mengi.
Ili sasa tuepuke na vile vyakula vya mafuta, lazima tujikite na mboga mboga za majani, juisi, yani vitu vya asili asili.
Huenda madhara yakawepo kwa sababu hichi ni chakula cha mafuta, alafu na mafuta kweli tunajua yana madhara kwenye mwili wa binadamu.
Hata hivyo, wengine wanasema mabadiliko ya kijamii na kipato duni hukwamisha juhudi zao za kupata lishe bora.
Labda una pesa kama una buku mbili mfukoni. Buku mbili huwezi kula lishe bora bro. Maana utaagiza ugali kwa mama ntilie, ugali dagaa, akikuwekea hapo mboga, akakuwekea hapo mboga za kuonjesha. Kiasi kwamba wewe pale hakuna ulichokula. Wewe pale umejaza utumbo tu. Kwa sababu yenyewe imeshakuwa ni haijakizi vile viwango, haijafika katika ubora ambao ni sahihi. Usisahau kufanya hapo na mazoezi kidogo angalau.
Wataalamu wa afya wanataja baadhi ya vyakula ikiwemo mboga mboga, matunda, nafaka zisizokobolewa na maharagwe kuwa na manufaa zaidi kiafya. Kwa ndizi kwa ajili ya kuimarisha afya za miili yetu. Hii ni moja kati ya vyakula matunda ambayo yanatajwa kwa kuimarisha lishe. Nikiripoti kutokea hapa maeneo ya Dar es Salaam, mimi ni Ismail Bugdha wa TBC.
Naam, shukran sana Ismail Bugdha kwa taarifa hiyo nzuri kuhusiana na swala zima la afya. Unajua kula ndio uhai na kifo, Shamim.
Kabisa.
Na kujadili hayo kwa siku ya leo tumemwalika Emmanuel Maduwe, ni mtaalamu wa lishe na tiba. Karibu sana bwana Emmanuel katika Kioo siku ya leo. Karibu sana. Uketi hapa.
Bakari, wakati tunaenda kuzungumza na Emmanuel, mmoja kati ya wale ambao walikuwa wakizungumza hapo na mwandishi wetu Ismail ameeleza kwamba hatuli tunajazajaza matumbo.
Karibu. Naam, naam, naam. Ndio.
Mtaalamu, ni kweli tunajaza matumbo tuna hatuli, na lishe nzuri ni ipi ili tusijaze matumbo?
Kwa ni kweli kabisa, asilimia kubwa tunajaza matumbo. Hatutumii chakula ambacho kinajenga miili yetu na ambacho kinakuwa ni kinatupatia kinga. Tunakula tu ili kujaza matumbo.
Na hii ni kwa nini? Kwa nini watu hawajui au tatizo ni nini hasa?
Inahitajika elimu kubwa, tulio wengi hatujui, tunajua tu kushiba. Lakini kumbe tunatakiwa tupate chakula ambacho kitajenga miili yetu na kutupa kinga ya malazi ili tuweze kuishi maisha marefu.
Lakini tunaona kuna watu ni wasomi lakini bado wana changamoto hii ya ulaji, tunaweza kusema ulaji wa hovyo.
Inategemea na mazingira wakati mwingine, kwa sababu mazingira yetu, chakula kinatakiwa kiwe na mazingira ambayo ni sahihi, kiandaliwe vizuri. Lakini sasa kutokana na maisha yetu tulionayo, wakati mwingine inakulazimu tu upate chakula ili maisha yaendelee.
Lakini Emmanuel, tunaelezwa kwamba cha kustaajabisha katika mikoa ambayo inaongoza kwa kilimo, utapiamlo kule ni changamoto. Pengine nyie wataalamu wa lishe, jicho lenu nini? Nini mnapeleka kule ili kwamba isiyo tu wazalishaji wazuri alafu tunakutana na changamoto ya utapiamlo?
Kutokana na changamoto za maisha, watu kwa namna moja ama nyingine wanaangalia sana maisha yaende kuliko kuangalia afya zao kwa ujumla. Kwa hiyo tunajitahidi kupeleka elimu, kuwaelimisha kwamba pamoja na changamoto za maisha tusiangalie sana kushiba, tuangalie afya zetu ili tuweze kuishi maisha marefu.
Emmanuel, unaweza ukatupatia mtiririko mzuri wa chakula ili mtu sasa ambaye alizoea kujaza tumbo sasa akisema hapa asubuhi ni kila hiki na hiki nimekula mlo kamili, mchana pamoja na usiku, ili tusijaze sasa matumbo, tutoke kwenye kujaza matumbo na tujenge miili yetu vizuri.
Vyakula tu unakula vyakula vyote ambavyo Mungu ametupatia, hususan vyakula ambavyo ni mboga mboga, matunda, ni vyakula ambavyo vinaujenga miili yetu na kutupatia afya iliyo bora.
Hivi hata hii ya watu kusahau asili ya vyakula vyao, elimu inaweza ikatajwa hapa?
Wanasahau si kwa makusudi, isipokuwa mazingira ya maisha tuliyonayo yametubadilisha kutokana na hali ya mizunguko ya maisha yetu, tumebadilishwa. Kwa hiyo tunajikuta tunakula tu ili maisha yaende kutokana na ugumu wa maisha. Maandalizi sahihi ya vyakula yanakosekana kutokana na ugumu wa maisha tuliyo nayo.
Naam, Shamim.
Maandalizi hapa namaanisha nini Emmanuel? Kwenye maandalizi kwamba tunachemsha tu chakula hakijaiva tunakula, ama maandalizi ya namna gani unamaanisha?
Mara nyingi kutokana na mfumo wa maisha tulionayo, tunakula chakula kilichopo, sio chakula kinachotakiwa. Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa shida na ndio imekuwa sababu kubwa ya kukaribisha malazi katika miili yetu. Tungelikuwa tunakula chakula kilichoandaliwa, kinachotakiwa, hata haya malazi ambayo yanatukumba kwa sasa, malazi ya sukari, pressure, stroke, yangekaa mbali sana na miili yetu. Lakini kwa sababu tunakula vyakula vilivyopo, sio vyakula vinavyotakiwa, shida imekuwa ni hapo.
Emmanuel, bado tuna ndo tunarudi pale pale Emmanuel, kinachotakiwa ni kipi? Maandalizi ya hiyo chakula ni yapi? Ili mwingine sasa, ili ajiepushe nayo magonjwa uliyoainisha ambayo yapewi kipaumbele ama yasiyo kuambukiza kisukari na mengineyo, ili amwepuke kwa wakati huu kama bado hajayapata.
Tupate vyakula vya matunda, vyakula ambavyo havina sukari sana, sukari nyingi, tuepuke vyakula hivyo ili maisha yetu yaweze kuwa marefu.
Lakini pia sasa hivi kuna swala zima la mabadiliko ya tabia nchi, na hili limeathiri sana si tu swala zima la lishe, lakini hata mazingira na maisha yetu, upumuaji na vitu kama hivyo. Nini kifanyike kukabiliana na changamoto hii?
Ni lazima turudi Edeni. Tunaporudi Edeni tutakutana na vyakula ambavyo ni mboga mboga, tutakutana na matunda. Hivyo ni vyakula ambavyo vinaujenga mwili na kuupatia kinga ya malazi kama hayo uliyoyataja.
Na Shabib, muda wa mwisho wa kula kwa saa za jioni ni upi hasa?
Wataalamu wanashauri kwamba saa 2 uwe ni muda wa mwisho wa kula chakula cha jioni ili kuupatia mwili muda wa kupumzika wa kutosha, kuliko kula saa 5 halafu unakwenda kulala, unaamka asubuhi umechoka, utafikiri ulikuwa unalima, kwa sababu hukuupatia mwili muda wa kutosha wa kusaga chakula.
Emmanuel, na ni chakula cha aina gani? Maana kuna wengine wanakuambia inapofika huo usiku wanakula vile vilaini, lakini kuna mwingine ukuta usiku kama hapa tunavyozungumza ubwabwa umeshapaliwa, anasubiria saa 2 ifike ale. Usiku ni sawa kula vyakula vile vya wanga wanga?
Hapana, si sawa. Tunashauriwa usiku tupate chakula chepesi ambacho taupatia mwili nafasi ya kupumzika kuliko kuendelea kufanya kazi kusaga chakula kilicho kizito. Yeah.
Ni kweli lishe ndio uhai na kifo, lakini ukiweza kumudu hili linatosha? Kuna vitu vingine vya ziada unatakiwa kufanya ili kuwa na afya kwenye mwili wako?
Unaweza halitoshi zaidi sana, tukaribishe na mazoezi katika miili yetu. Tunajisahau sana katika hilo. Mazoezi yanasaidia sana katika kusukuma mbele maisha yetu. Yeah.
Emmanuel, kumekuwa na mtindo wa maisha hivi sasa watu wakipigana na uzito wa mwili, mazoezi, lakini vipi katika upande wa tiba asili? Ni kwa namna gani tunaweza kuwa imara, lakini tukianzia kwa kuwazungumzia wale ambao wanafanya diet?
Tiba asilia imekuwa ni bora sana katika kupatia mwili wako afya iliyo bora, kwa sababu tiba asilia haina chemical. Chemicals zilizopo kwenye madawa ndizo zinazosababisha udhaifu katika miili yetu. Kwa hiyo kwa kutumia tiba asilia utajikuta mwili wako unakuwa na rutuba ya kutosha na kinga za kutosha katika mwili wako na kukufanya uweze kuishi maisha yaliyo marefu.
Lakini tunaona bado watu wametegemea sana tiba za kizungu na wengi huwa bado wanazipigia chapuo. Unadhani nini kifanyike hasa zaidi elimu hii ya tiba asili iingie watu na waamini kwamba watu wanaweza wakatumia? Kwa mfano sasa hivi tunakabiliwa na janga la corona, swala zima la unakumbuka ile kujifukiza, ndio.
Kujifukiza.
Watu wanatakiwa wapate elimu zaidi kwa sababu umagharibi umetukumba sana, yani ukisasa. Kwa hiyo tunaona asili yako kama ni ushamba vile, lakini asili ndiyo asili yetu haswa. Bustani ya Eden hakukuwa na hospitali, Wazazi wetu wa kwanza hakukuwa na daktari, lakini walizungukwa na mimea na matunda. Hayo ndiyo yalifanya maisha yao yawe bora. Zamani wazazi wetu au mababu zetu walikuwa wanakula chakula cha asili. Unakuta mama anaingia kwenye minyaa, anapata nyanya, analeta, anakata. Hakukuwa na malazi ya ovyo ovyo kama yanayoibuka sasa hivi. Sasa ukisasa na umagharibi ndio unakaribisha yote haya. Kwa hiyo watu kama watapata elimu zaidi na kuiamini tiba asilia au kurudi Edeni, maisha yao yatakuwa marefu sana, na hata haya malazi yanayokuja yatakuta miili na kinga ya kutosha. Kwa hiyo hayatakuwa na shida kwetu, yatapita tu kama yalivyokuja.
Emmanuel, ni wapi tulipotoka? Maana enzi za mababu zetu tiba hiyo ilikuwa ikipewa nafasi. Wapi hapa tulikengeuka mpaka huo magharibi ukatutawala?
Ni vizazi vyetu hivi tu, kadiri dunia inavyokwenda, ukisasa ndio unaokaribisha yote haya. Tunasahau kule tulikotoka, tunaamini kwamba sisi ni watu wa kisasa zaidi. That's why haya mambo yanatukumba.
Lakini ni wataalamu wa lishe, mna nafasi kubwa sana katika kuturejesha huko kwenye bustani ya Eden.
Tunajitahidi sana kufikisha elimu na wale wanaotuelewa kwa kweli maisha yao yamebadilika.
Wale ambao bado hawajaelewa wapi mna
Tunaendelea kuwaelimisha ili waweze kurudi Edeni, maisha yao yaweze kuwa marefu.
Pengine mna mkakati wowote wa kuwafikia hao ambao bado hamjawafikia ikiwemo maeneo ya vijijini?
Tunajitahidi sana kwa kushirikiana na Wizara ya Afya ili tuweze kuwafikia watu waweze kubadili mitindo ya maisha yao, malazi haya yakae mbali nasi.
Lakini kama kuna nguvu ya ziada inatumika, kwa sababu tunaona kwenye vyombo vyetu vya habari, ikiwemo redio, runinga, mitandao ya kijamii, hivi vyakula ambavyo tunavizungumzia kwamba ni hatari kwenye afya zetu vinapigiwa chapuo sana.
Inategemea sasa na namna watu jinsi wanavyovipokea, lakini kama tutaamua kubadilika na tukaamua kuishi, tubadili mienendo yetu ya maisha na mitindo ya maisha kwa kupata vyakula ambavyo vitaleta kinga katika miili yetu, yani vyakula vya asili. Tule mboga mboga sana, tule matunda sana, meza zetu zitawaliwe na hayo mambo, tuachane na nyama, maisha yetu yatakuwa marefu sana.
Ndugu Emmanuel, pengine wakati tunakamilisha kwa dakika moja tu, wito wako kwa wale ambao wanatutazama, lakini kuhusiana pia na lishe bora ambayo ndio tiba.
Niwaombe tu Watanzania ambao wanatutazama na wale ambao wako nje ya nchi, tujitahidi kurudi Edeni. Meza zetu zitawaliwe na mboga mboga na matunda. Maisha yetu yatakuwa marefu sana na wala hatutakuwa na malazi yasiyoambukiza kwa sababu miili yetu itakuwa na kinga za kutosha.
Na mtazamaji, tulikuwa tukizungumza na Emmanuel Maduhu ambaye ni mtaalamu wa lishe na tiba, tukiangazia lishe bora ni tiba. Na sasa tuangazie taarifa ambazo bado tunazo.